Mr. Murkomen.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Nikirudi kwa waziri ambaye ameenda, naona tumeambiwa next month kutakuwa na maandamano. Je, Mr. Ruto, pesa umesema umepunguza katika budget. Hii pesa ambayo unaandika hawa wanafunzi ambao wamesomea udaktari, tuambie inatoka wapi? Na hii pesa ambayo unaandika walimu ambao wamesomea tena ambao ni 64,000 ambao wanatakana intern wanataka kuingia shuleni, utazitoa wapi kama umepunguza pesa katika bajeti? Tumegundua kwamba katika mara ya kwanza tarehe 14 nilingojea mafuta ishuke, mafuta haijashuka. Kitu nimesikia ni levy ya barabara imepanda. Levy ya barabara ikipanda, mafuta itapanda, chakula kitapanda. Hii levy ilitumia njia gani kuingia pale? Narudi kwa wabunge. Wabunge wa Kenya Kwisha, tunataka kuhakikisha mtakwisha na Kenya Kwisha. Tunawaangalia, tuko na macho na nyinyi. Wale wa no, tunataka muendelee na no. Mr. Babu Owino, usijifiche raundi hii. Tunataka kukuona bungeni katika kuvet hawa mawaziri ambao Ruto amechagua. Tunataka kitu kimoja, waziri ikiwa alichaguliwa na akatolewa, yeye ilimaanisha hana Ruto hajaona kitu chochote alichofanya. Unless Ruto angefanya reshuffle tungemuelewa, lakini kama aliyosimamia kazi alimaanisha hana imani nao. Ikiwa huna imani, ukifika pale bungeni aulize swali, kwa nini Ruto hakuwa na imani na wewe? Hiyo ndio ilikuwa swali ya kwanza kwa Kindiki na Duale. Chirchir tunajua kesi yake, yeye tunajua makosa yake, tunajua mambo yake, bado tunamwandama. Hawezi kuwa waziri wa barabara. Wabunge, kwa nini nimesema tunawaandama? Mara ya kwanza mulipitisha mambo ya finance bill, tukaingia barabarani. Mara ya pili tumesema tunataka new faces. New faces, hatutaki recycle faces. Na ikiwa kutakuwa na recycle faces, itabidi nyinyi wabunge hamtasimama kwa makanisa tena, hamtasimama kwa matanga tena, hamtakuwa kwa harambee ya ujanja ujanja, hamtakuja kwa disco yoyote mahali popote. Tutawasalamia kila mahali. Mr. Ruto, hii kesi yote inakuangukia wewe, na hii mitihani yote pewa. Sijaona rais ambaye anaweza bend, na ukiona rais ambaye ana bend anamaanisha kwamba anajijua, anajua makosa yake. Je, hii yenye umeficha kwa kabati hii yako ambayo hutaki tufungue? Kila wakati ukisema tunataka kuja statehouse kukutembelea, unaweka vifaru nje ya barabara ya State House. Tulienda katika parliament tukapata kwa mara ya kwanza wabunge hawapikiwi chakula vizuri. Pilau ilikuwa haina chumvi ya kutosha, ilikuwa na viazi kidogo, nyama haikuwa ya kufaa. Tukaenda tukapata jezi ya speaker hana pea tatu, ana pea mbili peke yake. Tukaenda kwa mess, tukapata mess inapatikana kwamba ziko mbili, moja ni original na moja ni photocopy. Mlibaki na photocopy. Ruto, ni siri gani ambayo unafanya katika serikali hii yako ambayo hutaki wa Kenya tujue? Raundi hii ikiwa utatufailisha kwa mawaziri, tunakuja State House, hiyo mahali penye umeweka pesa mingi kurekebisha, tutaiwasha moto kwa sababu tumechoka na wewe. Unless uamue ukuwe dikteta, tujue ni mbinu gani tutakutumia wewe, kwa sababu madikteta hapa Kenya tulimalizana na Moi. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa tena kifaranga wa dikteta. Tutaandamana na wewe tuhakikishe umetoka. Nikimalizia, Ruto, sijakupenda tangu nizaliwe. Ruto, nakuchukia. Nikiota sura yako huwa natimuka kwa usingizi, nakemea kwa sababu sijui ni kwa nini. Shida ni moja, wewe sura yako ni mbaya na sura yako ni mbaya, ni mbaya jinsi wewe roho yako ni mbaya. Haupendi Mkenya, hupendi maslahi ya mnyonge, unadanganya vijana wa bodaboda. Niliwaona hapo kuwapatia ma-t-shirt, saa hii wamebaki hohe hae. Saa hii bodaboda hawezi jilinda, anatembea na panga, anatembea na kisu, akibeba abiria, kujihami, hakuna ulinzi. Mr. Ruto, tunapogundua idara yako ya intelligence Haiko timamu, ni ya uongo, ni ya ukora kama wewe mwenyewe. Kijana anatolewa mahali, wanasema ameua watu 42. Mtu wa kwanza akiua, mlikuwa wapi? Watatu alikuwa wapi? Wa 10 mlikuwa wapi? Anakuja na beba, anaenda kutupa kwa dump site nyuma ya police station. Polisi hamfanyi patrol. Wanakuja na mshika mwanahabari, wanasema ni jambazi sugu. Wanafika tena wanasema mistaken identity. Mr. Ruto, hata wewe ni mistaken president. Tutakuelewa gani katika hii serikali yako? Je, ni nini chenye utatufanyia kusudi tuseme uliturekebisha, ulikuwa sawa? Una experience gani kutoka kwa viongozi wale ambao umekuwa nao? Tunataka new faces. Na round hii kwa sababu tumekulazimisha na tumefurahi umetengeneza tume ya umetia sign katika tume ya bunge ya kuchagua uchaguzi. Tumekuwekea trap hapo, ndio tunataka kukushikia. Kwa sababu kikiumana hatumtaki Gachagua kushikilia. Rais akienda Gachagua unatuambia katika televisheni ulipigiwa kura sawa na Ruto. Round hii Ruto tukisema tutaki Ruto tunamaanisha kwa sauti ya chini, kwa sauti ya kisiri ya kwamba Mr. Gachagua na Ruto muende. Mr. Wetangula, ikiwa unafikiria hii kiti unaomba sana Gen Z wafanye kazi ndio ukue wa president kama ndugu yako wa tumbo kubwa Musalia kwa miezi 3 haupati, kwa sababu tunakujua wewe unaombaomba sana, na ndio sababu bunge lilivyokuwa linashambuliwa ulikuwa umewithdraw maaskari kusudi bunge lishambuliwe, judiciary lishambuliwe, abakie na State House, ndio Ruto asalimu amri, ndio wewe uingie. Round hii hauingii, hata kama mmeenda recess, tunataka kukuangalia sana. Tukitoa president tunamaanisha tunatoa president na timu yake yote, tunamaanisha Kenya Kwanza. Ikiwa president anaweza mfuta mshauri wake mkuu Attorney General, hata hatutaki speaker, Hatutaki speaker tena. Tutaweka interim government. Interim government, afadhali tumlete Matiang'i huko ng'ambo kwenye yuko, aje akae ashikilie kwa muda. Ikishindikana tutamchukua Joe, yuko hapa, tulimuona akimlinda baba wakati wa kuswear in. Baba alipatiana security kubwa kwa baba na baba akakuwa swear in. Ikishindikana tuko na jamaa yetu Miguna Miguna atakuja shikilie. Tunataka kukupatia watu, hatukosi watu wa kushikilia serikali. Tuko na watu ambao wanajua kushikilia serikali. Kwa hivyo usijiona kwamba huwezi kuinamishwa chini. Tutakuinamisha na utainama zaidi. Na ujue ukiondoka makosa yako yote tutakuandama.